Habari, karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia kupitia YouTube chaneli hii utaendelea kujifunza vitu vingi, na leo nitakwenda kukuonyesha namna ya kutengeneza banio. Banio ambalo unaona nimetumia katika nywele zangu. Nitatumia njia rahisi kabisa. Lakini pia banio langu ni imara, naweza nikatumia zaidi ya mara moja. Nikukumbushe nywele zangu ni natural, lakini banio hili au staili hii niliyobana, unaweza ukabana nywele aina yeyote ile, haijalishi kwamba nywele ina dawa au haina dawa. Lakini katika mahitaji yangu ya leo ambayo nitaenda kuwa nayo, nitakuwa na rasta aina ya bambucha, lakini pia mbali na rasta nitakuwa na kibanio changu, nitakuwa na rasta nyingine ya kawaida tu, au unaweza ukatumia hata kama ni dread kama hii ambayo nimetumia mimi. Kama hauna hiyo unaweza kutumia rasta ya kawaida, lakini nitakuwa na sindano na uzi na sindano. Mbali na hapo nitakuwa na crochet, sindano za crochet. Kwa wale ambao wanashona sana sana crochet, mimi leo nitaenda kutumia sindano ya crochet. Lakini kama hauna sindano hii unaweza kutumia silver. Silver zile ambazo tunatumia katika kufumia vitambaa. Lakini pia nitakuwa na mkasi, sababu lazima nikate kama ni nywele, kuna wakati nitapunguza, au kama ni uzi nitakata, ya kwa lazima niwe pia na mkasi. Na katika kuanza kutengeneza kibanio changu, zile rasta mbili za dread nitazisuka njia tatu. Nasuka njia tatu ili baadaye nikija ku crochet bambucha zangu nitumie ile rasta katika ku crochet. Na rasta hii ninayosuka njia tatu, nitasuka urefu wa wastani ambao utalingana na kile kibanio ambacho nilikionyesha mwanzo kabisa, nilionyesha mwanzo kabisa. Kwa hiyo nitaisuka rasta hii njia tatu. Nikishaisuka njia tatu nitaenda kuishonea au utaifungia katika kile kibanio cha kwanza. Ukishafungia hivyo, kwa sababu kile kibanio ndio itakuwa ndo msingi wetu, ndio itakuwa ndo base ambayo ndo tutatumia tukisha crochet nywele yetu, ile ndio itakuwa kama ni banio ndio ambacho kitabakia kuonekana. Kwa hiyo unaposuka nywele yako usisuke ndefu sana, suka size ya na kibanio chako. Kwa endelea kusuka nywele yangu vizuri. Ya kama unavyoiona hiyo hapo. Kwa nitaunganishia hapo, ndio nitashonea hapo hiyo rasta yangu. Nashonea hapo ili baadaye tukija kutumia crochet yetu inakuwa rahisi katika kushonea bambucha zetu. Na hapa unaweza kubadilisha rasta za aina mbalimbali. Unaweza kubadilisha rangi ili kupata muonekano mzuri zaidi. Na unaweza kutumia rasta zozote zile, kuna Elsa, kuna bambucha, kuna whatever. Rasta yoyote ile, ili mradi tu upate kibanio kizuri. Kwa hiyo mimi nitafungia hii rasta yangu, nitaifunga hapo kwenye hicho kibanio. Na funga vizuri au shona kabisa ili kibanio chako kiwe comfortable, hata mteja wako anapokitumia kisije kikamharibikia. Na hakikisha unafunga vizuri, kibanio kinakuwa imara ili hata mtu anaweza atumie zaidi na zaidi na hivi. Vibanio hivi ni imara, unaweza ukatumia hata mara nyingi sana. Yaani si hata nikisema nikisia muda siwezi nikasema sijui utatumia kwa muda gani, lakini unaweza kukitumia kwa muda mrefu. Na style hii niliyotumia kutengeneza kibanio changu, kibanio hichi ninachotengeneza hapa ndio hichi ambacho nimekibana kichwani. Ni design hii. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza design nyingine tofauti tofauti, lakini kwa wale wageni tutaendelea kuonyesha vitu vingine tofauti, banio nyingine tofauti na nywele nyingine tofauti. Lakini mimi nikukumbushe tu, wakati nikiwa nafunga hivi, nitafunga ikaze vizuri, lakini baada hapo ndo nitaenda kuchukua nywele zangu. Yes, kama hivyo kitakuwa hivyo. Na hakikisha unaposhonea isionekane kwa mbele kwenye haya meno ya ili banio lako. Kwa baada hapo nitachukua sindano yangu, nitaanza kupitisha uzi mmoja mmoja. Kwa hiyo nitapitisha sindano tundu kidogo kidogo, na nywele nitatumia kidogo ili rasta yangu ijae vizuri. Na hakikisha unafunga nywele inakaza vizuri. Kwa system hiyo nitaitumia mpaka kumaliza kucrochet kibanio changu chote. Ndio system ambayo nitaenda kuitumia. Kwa hiyo nitaendelea kucrochet kama unavyoona hapa, nimeifunga kwenye kiti ili niwe comfortable. Naendelea kucrochet mpaka ijae. Nitaendelea kuicrochet nywele yangu vizuri. Kwa hiyo ukishajaza tu vizuri, inategemea sasa unataka ujazo wako uwe vipi. Kuna wengine hawapendi nywele zijae sana. Kwa kama hapendi zijae sana, kibanio chako utatengeneza kidogo cha wastani. Lakini kama unataka kijae sana, unatengeneza, unaweka nywele nyingi tu za wastani. Kwa hiyo nitajazia hivyo. Yeah, kwa hiyo nitajazia mpaka hapo kitakuwa kimekamilika kibanio changu. Lakini pia nikukumbushe, please naomba usubscribe YouTube channel yangu, lakini pia endelea kunifuatilia katika mtandao wa kijamii Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Endelea kuwa nami, make sure una like, una share na una comment. Lakini pia kupitia hairstyle yangu hii, style ya nywele ndo bana leo, please nitaanza kubania tena kupitia YouTube channel hii hapa. Karibuni sana sana sana, na hivi vikiwa ni vitu ambavyo nimeenda kuvitumia kwa siku hii ya leo. Ya, bado naendelea kucrochet nywele yangu vizuri kama hivyo. Nimejaribu kurudia tena kuonyesha ili wale ambao walikuwa hawajaona vizuri mwanzo, mtu uone jinsi nilikuwa napitisha sindano yangu. Sindano naipitisha kwa chini kabisa, hakikisha inaingia ndani ya nywele, alafu unachomoa, unaweka nywele yako, unaifunga ile nywele. Yaani njia rahisi sana na sio vigumu by the way. Kwa nikisha kijaza kile kibanio changu vizuri kabisa, kwa nitakijaza kama nilivyoonyesha hapo awali. Hicho ndicho kitu ambacho tutatumia kukijaza vizuri. Yes. Kwa kikishajaa muonekano wetu wa mwisho. Kwa sababu mwisho wa siku ukija kukibana kichwani kitakaa kama hicho unachokiona hapo. Na huo ndo muonekano wangu wa mwisho. So see you next video guys, and I love you.